Na mtazamaji wa Manara TV, ikiwa leo ni tarehe 7, nimekuja kuzungumza na George Ambangile akatupitishe kwenye kile ambacho kimezidi kushika kasi kwenye anga la kimichezo kuelekea katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Timu zote mbili ziko ugenini. Nini kitakwenda kutokea? Niko na mchambuzi hapa. Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Note 7. George Ambangile.
Naam.
Kwa mara nyingine tena tumekutana kwenye mic na kamera za Manara TV.
Asante sana.
Nimefurahi kwa mara nyingine.
Nashukuru pia.
Sawa, George, tuambie michuano ya Ligi ya Mabingwa imezidi kupamba moto na timu zote mbili ziko ugenini. Nini ambacho unakiona?
Kwa sababu ya mechi mbili zao za kwanza hawajavuna alama nyingi sana ambavyo wangetamani iwe. Simba alama 2 tu, Yanga ni 1 na mechi zimebaki 4 tu kwa timu zote mbili. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa mechi hizi zinazofuata wafanye vizuri sana. Nafikiri kabla ya mechi za makundi kuanza, ukiwauliza Simba na Yanga wanatamani mpaka kufikia hapa angalau wangekuwa wameshavuna basi hamna kabisa zisipungue alama 4 angalau, lakini mambo hayajawa hivyo. Unajua football huwezi kujipangia tu, nitavuna tu hiyo alama, ni lazima uzipate uwanjani. Kwa yes, hawajaanza vile wanavyotamani kuanza, lakini pia sio kwamba wana haki ya msingi, ni lazima washinde hizo mechi kwa sababu wanacheza na timu ambazo pia ni nzuri, ambazo nao pia kama vile Simba na Yanga wanavyosema wanavyohitaji alama 3, basi ni hivyo hivyo pia ASEC, Jwaneng, CR Belouizdad pamoja na Al Ahly wote pia nao wanahitaji hivyo hivyo pia na hizo alama 3. Kwa katika mechi zao zinazofuata hizo dhidi ya Medeama na Wydad, maana yake wanahitaji alama 3 na tena haitakuwa rahisi. Yes, Wydad amepoteza mechi zake mbili mbili za kwanza, lakini anajua kabisa akipoteza mechi ya 3 mfululizo wako pia matatizoni, kitu ambacho pia kinawezekana kwa sababu football unaweza ukasema bwana, mimi mechi inayofuata sipotezi, yani sikubali. Unaweza ukasema sikubali and then ukakutana na mpinzani akakushona tena vile vile. Kwa nafikiri Wydad watakuwa katika hali ambayo hatutaki kupoteza tena mechi, na wanakutana na Simba ambao pia nao pia wanahitaji alama 3. Kwa yani unaona ugumu wa mechi jinsi unavyokuwa. Kwa matokeo ya alama 3 ambayo yanawezekana kwa kila mtu, kwa Simba na Wydad. Sasa pia Yanga na Medeama wanajua kabisa wanakutana naye mara mbili. Kwanza ugenini Ghana and then wanarudi hapa Dar es Salaam. Ni sawa pia na Simba, kwanza Morocco and then wanarudi tena hapa Dar es Salaam. Kwa kutakuwa kuna alama 6 ambazo zinatafutwa katika hizi mechi mbili mfululizo. Maana yake ukiwauliza kama ikishindikana alama 6 basi angalau 4 zipatikane. Maana yake ashinde moja sare moja.
Sawa, tukirejea kwenye kiwango cha mchezaji wa Yanga Nickson Kibabage, alipata nafasi ya kucheza kwenye mchezo wa Ahly pindi ambapo Joyce Lomalisa alipata majeraha. Kile kiwango ambacho alikionyesha, ni wakati wake sasa yeye wa kuanza kuonyesha ubora wake katika michuano mikubwa kama hii.
We chance hiyo umeipata. Unajua kama mchezaji huwezi kuombea mwenzako aumie, yani huwezi. Lakini ikitokea kama hivyo, manake ndo na nafasi sasa ya kumuonesha kocha kwamba hata Lomalisa akipona haina haja ya kumrudisha kikosi cha kwanza, mimi naifanya hii kazi. Kwa sababu hata Lomalisa pia alivyokuja hakuwa chaguo la kwanza kikosi cha kwanza. Upande mmoja ilikuwa Juma Shabani, upande mwingine alikuwa anacheza Kibwana Shomari. Kwa sasa hivi naye Lomalisa akapata ile nafasi kaishikilia. Kwa pia hata Kibabage pia ajue kwamba hata Lomalisa alivyosajiliwa hakupewa tu moja kwa moja ile nafasi, aliipigania. Kwa hiyo na yeye sasa aoneshe kwa Gamondi kwamba hata akipona Lomalisa kocha, mimi ninaweza kucheza hii nafasi. Kwa mpira huko kwenye mahakama yake Kibabage, yani hakuna mchawi mwingine, ni performance yako ndio itakufanya ubaki kwenye kikosi. Ni kama vile maana mtu labda Kibabage anaweza kusema labda ningekuwa mchezaji kutoka nje ya mipaka ya Tanzania wangenifikiria sana. No, haipo hivyo. Dickson Job alihamia Yanga wakati center back partnership ilikuwa Mwamnyeto pamoja na Lamine Moro, na kila mtu akawa anamshangaa, we vipi wewe, nafasi akaipata. Ibrahim Bacca alikuwa anakula mkeka tu siku zote. Sasa hivi ukiwaambia wana Yanga kwamba Bacca hachezi, inabidi utoe maelezo marefu kweli kweli, yani uandike hata karatasi 3 yani umalize, yani kwa nini hachezi. Kwa hiyo nafikiri ni ukipata nafasi that's it, itumie hiyo hapo. Kwa hiyo Kibabage ni kwake yeye kijana, muda wako huu unapata nafasi tena kwenye mechi za kimataifa, Na haijulikani Lomalisa anarejea lini, maana yake unaweza ukacheza tena mechi ya marudiano. It's your time. Ukicheza vibaya maana yake unampa nafasi kocha au unampa sababu kwamba atakuwa anamuuliza daktari, bwana Lomalisa anarudi lini? Namuhitaji sana uwanjani.
George, kuna baadhi ya mashabiki imekuwa ni kawaida yao kama ushabiki kuongea lolote. Wapo ambao wanasema Medeama ni timu nyepesi kwa Yanga, lakini wapo ambao wanasema Medeama ni timu ngumu. Ambangile, tuambie kwa namna ambavyo unaifahamu Medeama ni timu namna gani?
Wewe hakuna timu nyepesi tena ukishafika hatua ya makundi. Yaani alafu sio tu kwenye hatua ya makundi. Yes, kuna ukubwa wa timu, alafu kuna uzito wa mechi. Mechi yoyote kwangu mimi haijalishi unacheza na nani, haiwezi kuwa mechi nyepesi. Uwepesi wa mechi ni jinsi gani wewe unavyotekeleza maelekezo ya kocha na wewe mchezaji unavyo perform uwanjani, and then inakuwa ni grupu zima la wachezaji mnavyo perform uwanjani, mtakavyokuwa mnafanya vitendo vyenu kwa kiwango cha hali ya juu, ndio mechi itaonekana nyepesi. Lakini kama tu mnaingia uwanjani na mindset kwamba hii mechi hawa wepesi tu, alafu tu mnatembea tembea tu, mtashangaa ghafla hii mechi ishakuwa ngumu, alafu baadaye watu watakuja kusema wale tuliocheza nao wanajua sana. Ni kwa sababu pia nayo ukutana hapo. Kwa hiyo hakuna kwanza mechi nyepesi na hakuna timu ambayo ni nyepesi. Ukishafika hatua ya makundi, hatua ya makundi kuna kamchujo hapa kamepita. Kwa hakuna timu ambayo sema ya kusema bwana wepesi. No, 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 no. Hakuna. Yaani watu wasianze kujitengenezea kinga kwamba wakishinda wamemfunga mtu mwepesi. Ukifungwa tumefungwa timu bora. No, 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 no. Uwepesi ama ugumu wa mechi inategemea na wewe mwenyewe unafanyaje uwanjani.
Sawa sawa, lakini tukirejea kwa makocha waliopita Yanga na huyu ambaye yupo sasa hivi, utofauti wao uko wapi? Kwa sababu tukirudi kwa kocha Nabi, yeye alikuwa anafanya rotation kwenye kikosi chake, tulikuwa tunaona baadhi ya wachezaji wanacheza. Lakini tukirudi kwa Gamondi, kuna baadhi ya wachezaji hatuwaoni kwenye kikosi na wanasafiri na timu kama Gift Fred, Faridi pamoja na Kibwana Shomari. Hii kitu ambayo amekuja nayo ni kama vile anataka kubadilisha mfumo mzima. Namna ambavyo wanaendesha timu inaleta taswira gani?
Kila kocha ana staili yake. Kila kocha ana staili yake. Yaani makocha hawezi kufanana. Ndio maana yule jina lake Nabi, yule jina lake Gamondi. Yaani tuna utaratibu wa kufanya kazi. Na Gamondi huo ndio utaratibu wake. Na nafikiri lengo kuu la timu yoyote ni kupata matokeo chanya bila kujali nani na nani anayecheza. Na Gamondi anawajua wale wachezaji vizuri sana kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa akiona mchezaji fulani anahitaji kupumzika ili mwingine acheze, atafanya hivyo.
Na vile ambavyo labda wachezaji wanakuwa hawapati nafasi ya kucheza, huoni kama wanapotea kabisa?
We, nafasi ya kucheza upewi, yani kirahisi, unatakiwa uipate kwa wewe kuonesha nini unachoweza ukifanya. Na kikombe kama kijapasuka, kwa nini ukifix? Yani hii timu sasa hivi anafanya vizuri. Nafikiri pia mashabiki tuna vigeugeu. Na nikikurejesha tu miezi kama miwili hivi, Gamondi alifanya rotation dhidi ya EF. Wakina Maxi, Azizi, wote walianzia benchi. Yanga akapoteza ile mechi. Aucho pia alianza. Yanga akapoteza ile mechi. Baada ya kupoteza, mashabiki, wewe unajua sisi hatujawahi kumfunga EF. Kwa nini uweke full mass nini? Weka kwa nini uwe? Akiweka wote, kwa nini ufanye rotation? Akifanya rotation, kwa nini amefanya rotation? Sasa maana yake kocha hana jema sasa. Alifanya vile na Yanga kupoteza, hakuna rangi ambayo aliacha kuiona. Walimsema kwa nini amebadilisha kikosi. Kwa sasa mashabiki huwezi ukawa na two ways. Yaani huwezi ukawa una pick and choose muda ambao wewe unaona una fit. Kocha anafanya kazi kulingana na kile anachokiona, A mazoezini, B mechi inamhitaji nini. Kwa atachagua wachezaji ambao anaamini hawa wanaenda kunifanyia kazi yangu. Hakuna kocha anayepanga kikosi kwa ajili ya kufungwa. Au anapanga kikosi anajua kabisa huyu ameshachoka, hatakiwi kucheza tena. Hawezi tu akasema nenda tena kacheze. No, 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 no. Hakuna kocha namna hiyo. Kwa hiyo tunaruhusiwa kutoa maoni yetu kama mashabiki. Tunaruhusiwa kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Tunaruhusiwa. Na kocha yeye sio malaika kwamba akosei. Wanakosea pia. Ila pia tuheshimu professional ya mtu. Yeye anajua, yani kile ambacho si mashabiki tunatamani, yeye anatamani maradufu. Kwa sababu yeye pia anataka siku akiondoka Yanga, anaondoka kama legendary coach.
Kwamba mimi naondoka hapa ni kocha mwenye mafanikio kuliko kocha mwingine yoyote. Ndivyo kama ilivyokuwa Nabi, kama ilivyokuwa Mwenye Zahera, kama ilivyokuwa makocha wote. Kila kocha anataka akiondoka sehemu akumbukwe kwa yale mazuri aliyoyafanya. Kwa hakuna namna yote Gamondi atakuwa anafanya kazi eti tu ni kwa sababu watu wengine hawajali. No, wachezaji wote kwake muhimu kwa sababu mazoezini pia anawahitaji. Vinginevyo ingekuwa hao 11 anawatumia basi ndo hao wafanye mazoezi. Utahitaji muda mwingine ufanye full game. Maki full game maana yake mazoezini kuna wengine ambao wacheza kina Mkude nani watacheza. Kwa hiyo kupata nafasi, show it, onesha nini unachoweza ukifanya. Vinginevyo saa hizi hata pale mbele labda ingekuwa anaanza tu Musonda peke yake. Lakini utamwona Musonda, utamwona Mzize siku nyingine. Kwa hiyo nini unachokionesha kwa mwalimu utacheza, kwa sababu hata kuna kipindi kulikuwa pia na mashabiki wengine wanalalamika, oh, kwa nini beki wa kushoto anacheza Kibwana na wakati anatumia mguu wa kulia, kwa nini kocha asiwatumie wengine? Bado lawama. Saizi hachezi Kibwana, bado lawama. Sasa makocha ujue yani ni kazi ngumu sana hii,
Mashabiki wamekuwa makocha.
inabidi uridhishe watu ujue, kitu ambacho ni kigumu sana. Kwa hiyo mimi nafikiri mashabiki tunazipenda timu zetu, ila kuna muda kidogo tujaribu hata kuvaa viatu vya makocha. Sio kazi rahisi, lakini pia tuwaamini makocha. Makocha wanafanya kazi kwa ajili ya interest ya klabu, kwa ajili ya klabu kupata matokeo chanya mengi kuliko yale hasi. Yes, tunaruhusiwa maoni. Yes, makocha sio malaika, lakini wale ndo maana makocha. Kwa tuwape nafasi yao ya kufanya kazi, na kwa sababu wameajiriwa, kazi ya mshabiki ni kusapoti timu yako.
Nikikurudisha kwenye kundi ambalo yuko Simba mpaka sasa na nafasi ya tatu, na miongoni mwa vitu ambavyo walikuwa na kiofia ni pamoja na timu ya Wydad, lakini timu wanayohofia ndio inaburuza mkia kwenye kundi. Kila mmoja ana hasira na kuzisaka pointi tatu. Nani kuzinyaka alama tatu?
Nafikiri saa hizi imerushwa shilingi juu kwamba yoyote aweza akavuna hizo alama tatu, na mtu aweza kusema mchezo wa kwao anatunzwa, lakini Jwaneng amechukua alama tatu pale pale Marrakesh. Kwa hiyo Simba aweza akakaa akasema kwamba kama Jwaneng aliweza kuvuna alama tatu, possible basi na mimi naweza kuvuna mara tatu, lakini unatakiwa uweke hard uwanjani, unatakiwa ujitume kweli kweli na uwe na mpango mzuri wa kuvuna hizo alama tatu. Kwa nani atakayevuna alama tatu? Nafikiri bahati mbaya sana mpira wa miguu, nilitaka kusema hapa timu bora ishinde, lakini mara nyingi unaweza kukuta uwanjani timu inakuwa bora katika kila kitu, alafu matokeo sio kwa. Unakuta amepiga pasi vizuri, ameshambulia vizuri, amezuia vizuri, ametawala mchezo, mpira umegoma kuingia wavuni. Yule ambaye yani yeye alikuwa hana hata maana mpango wote, kapata kona moja kaeka kichwa imo, na mpira ndio unakuwa unaishi hapo hapo. Kwa hiyo kwa bahati mbaya that's football, kwa sababu mechi ikishaisha tutakumbuka tu hapo performance za timu, lakini baada ya wiki moja hatukumbuki ulicheza vipi, tunakumbuka nani aliyevuna alama tatu, kwa sababu siku zote huwa anakumbuka bingwa, akumbuke da, mtu asema da, unajua yule bwana msimu fulani alimaliza nafasi ya pili, aliubonda. Anayekumbuka nani alikuwa bingwa msimu fulani. Kwa watu wakitaja bwana msimu fulani, bingwa alikuwa nani, amkumbuki namba 2 aliyecheza vizuri. Kwa hiyo nafikiri point tatu zipo rehani. Yaani kama timu zote ikitokea wanakosa hizo alama tatu, umwambie nani ambaye atakuwa na faida na alama moja ni Simba. Kwa hiyo sasa hivi nikisema mwenye agency ya kushinda mechi ni lazima awe Wydad. Simba naye anahitaji sana hizo alama tatu, lakini ikitokea Simba kakosa alama tatu na Wydad naye akose alama tatu, ambaye atakayefaidika na alama moja ni Simba kuliko Wydad. Kwa hiyo yani unaona Wydad anapokuwa kwenye pressure kubwa sana. Nafikiri kama Simba akiwa na utulivu, hivi karibuni tumeona akienda ugenini alivyocheza dhidi ya Wydad kwenye robo finali ya Champions League msimu uliopita, aliwafikirisha Wydad. Ulikuwa unaona mashabiki jukwani mpaka wanaumauma kucha, yani unaona ile vipi mpaka tunaenda mikwaju ya penalty. Alivyocheza na Al Ahly pia uliona jinsi ilivyokuwa. Yani Al Ahly ibidi wachomoe wapate ile sare, afu kwa sababu huko ilikuwa 2-2 goli la ugenini. Kwa maana hata Simba akienda ugenini pia sio mnyonge kihivyo, maana yake anaweza akamletea matatizo Wydad. So nafikiri kwa mashabiki wa mpira ni mechi ya kuitupia macho. Kila kitu kipo rehani.
Sawa sawa. Ni mtihani upi sasa aliokuwa nao Benchika kuhakikisha kwamba amekuja kwenye timu ambayo ilikosa utulivu na mpaka sasa bado mashabiki ni kama wamekata tamaa? Mtihani upi alionao kuhakikisha kwamba Simba inasimama katika ubora ule ule uliokuwa nao mara ya kwanza?
Wewe kwanza mtihani mkubwa, na kwa bahati mbaya hana pre-season, lakini makocha wanaelewa. Wanaelewa kwamba ipo siku katika maisha yao ya coaching unaweza ukaajiriwa kwenye timu ambayo unaenda katikati ya msimu. Je, unatakiwa ufanye nini? Kwa Benchika lazima atakuwa anajua to do list yake, nini anatakiwa kufanya, kurejesha imani ya baadhi ya mashabiki, kwa sababu sio mashabiki wote, ila kurejesha baadhi ya imani ya mashabiki kwamba kuendelea kuisupport timu yao. Na ili kurejesha imani, maana yake mfululizo wa mechi, performance nzuri lakini pia matokeo mazuri. Kwa sababu unaweza ukawa unacheza vizuri afu matokeo yanazidi kwa mabaya, it's useless. Kwa sababu utakuwa unafungwa tu, lakini tumecheza vizuri lakini ndio umefungwa tu. Kwa hiyo inabidi ajue kabisa ili kurejesha imani ya watu ni timu kuanza kucheza vizuri na kushinda mechi nyingi. Anafanyaje? Maana yake kuzidi kuicoach timu vizuri defensively, wanatakiwa wao wanazuia vipi? Hivi karibuni ukiacha mechi waliocheza na Jwaneng, mara ya mwisho Simba kupata clean sheet ilikuwa dhidi ya Coast. Maana yake wanaruhusu sana wavu wao kutikisika. Kwa hiyo maana yake cha kwanza kabisa ni kama vile walivyojenga nyumba, unaanzia kwenye msingi. Msingi wowote wa timu ni kupunguza idadi ya nafasi zinazotengenezwa timu pinzani dhidi yako. Maana yake huwezi ku stop kabisa eti watu wasitengeze nafasi dhidi yako, ila kupunguza ile idadi, yani mfanye mpinzani apate tabu kumfikia golikipa wako. Kwa pale sasa ndio inaanza kujenga confidence kwa wachezaji kwamba okay, kumbe tunaweza kuzuia, kumbe tunaweza kupata clean sheet. Baada ya hapo ndo naanza sasa pia kwenda stage nyingine, kwa sababu sio rahisi sana kupata uwiano wa kushambulia na kuzuia kwa wakati mmoja. Na nimekueleza hapo, mbaya yeye hana pre-season, kwa hiyo hana mechi za majaribio. Mechi zote alizokutana nazo ni mechi za ushindani ambazo zipo reani. Kwa hiyo it's difficult, yani kiukweli, yani kuna watu wanaweza kahisi kazi ya Benchika imekuwa rahisi. Tuna watu wanasema ngoja tumsubirie katika mechi tatu tumuone. That's bad, yani mechi tatu zenyewe hazitoshi. Kwa hiyo hapo kwenye training session kuna kazi kubwa sana ambayo anaifanya na anahitaji msaada mkubwa sana kutoka kwa wachezaji. Wachezaji lazima wawe na utayari. Wachezaji wasipokuwa na utayari, Benchika, hakuna, sio Benchika, kocha yoyote, hakuna kocha ambaye mazingaombwe, magician, anaweza akafanya kitu chochote ili kitokee. Ni kupitia work hard na dedication ya wachezaji, matamanio ya kupambana uwanjani, and then kila mtu akiwa tayari unaweza kuanza kuona matunda yanatokea.
Sawa sawa, pengine la mwisho la kuzungumza na mashabiki wa Simba na Yanga ambao wanasubiri kwa hamu mechi hizo za Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kila mmoja anatamani timu yake irudi nyumbani ikiwa na alama tatu.
We enjoy the journey. Hii safari we enjoy tu, kwa sababu hakuna guarantee utarudi tena, lakini enjoy tu. Muda mwingine unajua mpira wa miguu, kuna muda huwa anasema watu ambao hawapendi mpira wanaishi maisha mazuri sana, ambayo hayana stress sana. Wenyewe stress zao labda zitakuwa tu katika kutafuta hela tu, lakini tunaopenda mpira kuna stress za kutafuta pesa, afu kuna stress za timu sasa kupata matokeo mabaya ambayo ni hatari sana.
Unazungumza Chelsea sasa.
Kwa hiyo inabidi uenjoy tu yani, support timu yako. Nafikiri hiyo ni kazi ya mshabiki. Sio kwamba kila siku timu yako itakuwa vizuri. Mshabiki mzuri ni yule ambaye anasupport timu yake kwenye neema, lakini pia pale ambapo kuna majanga kwamba hatuchezi vizuri saa hizi. Kwa support your team, kwa sababu wachezaji pia wanakuhitaji. Na kiukweli kabisa, hii ni kauli ambayo huwa naitumia siku zote. Katika timu yoyote ya mpira wa miguu, watu wanaobaki milele, labda tu itoke, sio milele kwa sababu hakuna atakayebaki milele. Watu wanaobaki muda mrefu kwenye timu ni mashabiki, labda tu Mungu achukue uhai wako. Ndio maana leo unaweza ukamkuta mshabiki wa Simba au Yanga mwenye umri wa miaka 80. Yaani anakwambia bwana, mimi nimeshabikia hii timu kwa miaka hiyo yote, naijua tangu kipindi hicho. Lakini ngumu kumkuta mwenyekiti kwa miaka yote. Ni ngumu sana. Kwa hiyo unaweza ukamkuta labda mwenye mali kainunua, siku ataiuza. Unaweza ukakuta mwenyekiti atakuja ataondoka, CEO atakuja ataondoka, kocha atakuja ataondoka, wachezaji watakuja ataondoka, au mashabiki wote wa Simba na Yanga wameshuhudia CEO wengi, wameshuhudia wenye viti wengi, wameshuhudia makatibu wengi, wameshuhudia makocha wengi, wameshuhudia wachezaji wengi, lakini wenyewe wanaendelea kubaki tu. Kwa hiyo hao ni watu muhimu kuliko kitu kingine chochote kwenye mpira wa miguu. Na ndio maana mshabiki akiwa anakwambia naumia, ni serious anaumia, anaipenda kwa dhati kabisa ile timu. Mtu mwingine mchezaji anaweza akaja hapa akakwambia mimi timu naipenda sana, siku anahamia timu nyingine, akwambia ilikuwa ndoto yangu kucheza hii timu.
Lakini mshabiki atabaki tu pale pale.
Pale pale.
Wameshuhudia mashabiki wa Simba na Yanga, wameshuhudia vipindi tofauti tofauti vya kusota katika hizi timu na bado wapo mpaka leo. Kwa wataacha pale tu Mungu atakapochukua uhai wao. Lakini wakiwa hai hawatoacha kusupport, hawatoacha kuzipenda timu.
Watu
Lakini mchezaji leo unamkuta timu hii, kesho unamkuta timu hii, na bado maisha yake fresh tu, yeye ajali tu.
yanaenda.
Siji kiongozi leo unamkuta huku, kesho unamkuta kule. Siku nyingine kaacha kabisa. And that's football jinsi ilivyo. Kwa hiyo mi mashabiki huwa nawaelewa sana wakiumia, wakiongea maneno makali. Natamani wawe wanachora mstari, lakini una understand, unaelewa, kwa sababu maumivu sio masiara. Yaani muulize mtu yoyote anayepata maumivu ya kitu ambacho amekipoteza. Inauma, yani inauma, mpira unauma kweli kweli dadangu.
Ambangile, umeongea kwa hisia hapo.
Ya, nawaelewa.
Yaani wewe umeongea kwa hisia, hebu tuambie ni Chelsea nini wewe?
Amna, siwezi kuwa Chelsea. Chelsea kama vile ni mwembe wangu wa uani. Na utikisa tu hivi.
Bwana wewe.
Manchester United tuna matatizo mengi sana, lakini Chelsea sio tatizo letu.
Sio tatizo lenu.
Haliwezi kuwa tatizo letu hata siku moja. Ila tunawaelewa mashabiki, serious kabisa. Kwa nikionaga yale maoni yao mitandaoni, kuna watu wanasema hawa wanaongea nini, naambia hujawahi kuumia wewe timu yako kufungwa, hujawahi. Namuelewa, ila natamani awe anachora mstari kwenye maneno ya kuongea, yes, kwa sababu kuna maneno mengine huwa yanatoka wanasema na usiongee hivi.
Imepitiliza.
Hiyo imepitiliza. Ila pale alivyoongea na uhakika ameongea baada ya mechi. Mchukue siku tatu baada ya pale, anaweza kuambia da, pale nilitoa boko. Kwa muda ule ule, na ndio maana mimi huwa natamani maoni ya mashabiki mfate siku tatu baada ya mechi.
Baada ya mechi.
Atakupa analysis moja ya kibingwa mno. Baada ya mechi pale pale hakuna analysis nzuri atakupa. Yaani maumivu ni makali, ataongea maneno makali mno.
Utasema sio huyu.
Lakini siku tatu, yani akishapumzika hivi, akituama, utaona vitu ambavyo anakuambia. Kwa hiyo mchezo unahusisha hisia, na ndio maana tunaupenda huu. Ukiona jukwani kamera zikiwa zinapiga, yani upande mmoja ambao wameshinda,
Mimi nikushukuru bwana Ambangile.
ambao wamefungwa.
Unashika vichwa.
Yeah, it's football.
Sasa mimi nikushukuru Ambangile.
Asante sana.
Bwana huyo alikuwa George Ambangile, mchambuzi, ametupitisha kwenye uchambuzi kwa namna ambavyo amezungumza barabara kabisa, utakuwa umepata kitu. Mimi naitwa Betha Mswaga, hii ni Manara TV, nyuma kamera ni Note 7.